Ndugu wananchi wa Mkalawa, Mheshimiwa diwani mwenyeji, mamangu Mheshimiwa mbunge Stella Manyanya, naye mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma na viongozi wote, ndugu wananchi wa kitongoji cha Mkalawa, sisi tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha hapa kwenu salama. Hapa Mkalawa ninafanya ziara ya ndani ya mkoa wenu wa Ruvuma kwa maelekezo ya mpendwa wetu Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Benaya jirani wa Mbinga Vijijini nadhani tumemwacha kwenye eneo ambalo tutafanya mkutano, lakini Mheshimiwa mbunge wenu mama yetu Mheshimiwa Stella Manyanya alimwomba Mheshimiwa Rais Samia kwamba kuna eneo ambalo anaomba Mheshimiwa Rais awajengee daraja ili mawasiliano kati ya Songea vijijini na Nyasa yaweze kuwepo na nyinyi muweze kufanya shughuli zenu za uzalishaji mali. Kwa hiyo baada ya Mheshimiwa Stella Manyanya kumwomba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, akanituma nifike hapa Mkalawa. Na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na ujumbe ambao nimeambatana nao kutoka Wizara ya Ujenzi, tunashukuru tumefika salama. Nimshukuru mwenyekiti wetu wa chama mkoa pamoja na majukumu yote ya kutekeleza ilani na kusimamia ndani ya mkoa, na yeye alisema lazima nifike kwa wananchi wangu Mkalawa nione maagizo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan unavyoyatekeleza. Mheshimiwa mwenyekiti, nakushukuru. Lakini vile vile nimshukuru sana mamangu Mheshimiwa Stella Manyanya. Huyu mama huyu ni bonge ya kamanda. Yeye jana tumefanya ziara kuanzia kule Lituhi, tumekuja tunakagua barabara mpaka Mbamba Bay, tumelala Mbamba Bay. Lakini ukiangalia sisi vijana na yeye mama yetu, yeye ni kamanda zaidi kuliko vijana. Kwa kweli kama ni mbunge ambaye ni mpambanaji kwa ajili ya changamoto zenu, hamna mbunge mchapakazi na anayewapenda na kufuatilia ndani ya serikali kero zenu ziweze kutatuliwa kama Mheshimiwa Stella Manyanya. Kwa muombe maisha marefu, muombe afya njema, lakini pia muendelee kumtuma. Anawafaa sana. Na Mheshimiwa diwani, nimekukubali sana. Kwanza nikushukuru kwa kunipa lifti kutoka kule kwenye nani boti kivuko kule mpaka hapa. Nimeletwa na Mheshimiwa diwani, amenipakia kwenye pikipiki yake. Lakini humo humo katikati ananiambia barabara, lakini naona anachomekea na mengine, lakini ni kuondoe wasiwasi, serikali tunafanya kazi kama timu moja kumsaidia rais wetu. Mimi nimefika hapa kwa jambo moja, nitalisema kwenye mkutano, lakini Mheshimiwa Rais, baada ya kuangalia ndugu zetu ambao bahati mbaya wametangulia mbele za haki kwa ajali ambazo zimewapata kwenye kuvuka mto huu Ruvuma na adha ambayo mnaipata ya mto huu, kwanza niwape pole sana kwa wapendwa wetu ambao wametangulia mbele za haki, na tuendelee kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu roho zao aziweke mahala pema peponi.
Amen.
Ziara yangu hii ambayo nimetumwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan iwe faraja kwenu. Hapa mainjinia wahandisi ambao nimeambatana nao na waelekeza kuanzia sasa usanifu wa kina wa eneo hili ufanyike haraka. Nikamwombe Mheshimiwa Rais atuwezeshe ili tuweze kujenga daraja la kudumu hapa. Kwa mimi kama ambaye nimetumwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan nitampelekea taarifa baada ya usanifu kukamilika. Ninaamini Mheshimiwa Rais kwa maelekezo ambayo amenipa baada ya kusikia kwa Mheshimiwa Stella Manyanya, baada ya usanifu kukamilika ambao tutaufanya haraka, ndani ya miezi 2 uwe umekamilika usanifu wa eneo hili, ili tuje tujenge daraja ambalo litadumu vizazi na vizazi. Muendelee kumkumbuka Rais Samia kwa jambo kubwa ambalo atawafanyia hapa. Mama Samia oye!
Oye!
Mama Samia oye!
Oye!
Kwa Mama Samia anakuja kujenga daraja hapa ambalo nyinyi wenyewe mtalitumia, wajukuu zenu watatumia, na vitukuu na vitukuu.
Takuja kujenga daraja la kudumu hapa.